Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri na kazi ya jamii ambayo ina changamoto kubwa sana, lakini Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri. Ambayo umekuwa ukitufuatilia, tuna wagonjwa kwenye hospitali ya Gramba, tuna wagonjwa wanne hapa na wagonjwa wote wanahitaji msaada, wanahitaji huduma, lakini tunafanya kadri ya uwezo wetu na tunaomba kama kuna mahali ambapo tunawakosea nyie ambao mnatuchangia, basi mtatuwia radhi. Leo niko na mamake Sada ambaye nilimchukua Sada pamoja na yeye na alikuja, ni mama mzuri ambaye anamhudumia mtoto wake kwa moyo mmoja na tunaendelea kushirikiana naye, na hapa imebidi tutoke nje tuongelee nje bila Sada kutusikiliza ili tuweze kuongea kidogo, yeye anaonaje maendeleo ya mtoto wake na matibabu anayopata mtoto na huduma ambazo tunazifanya, ili atuambie kwa pamoja tuangalie jinsi gani pia ya kusaidiana naye kwenye changamoto nyingine ambazo zinamkabili. Basi uko nami Dr. Flora Lauwo nikiwa jijini Mwanza, niko na mwanangu Seba, lakini kabla sija kuunga na mama Sada, kawaida nimeshauguza wagonjwa wengi sana ambao wamekuwa wakipatwa na tatizo la saratani, na hata baba yangu mzazi pia alifariki kwa ugonjwa wa saratani. Na wagonjwa wa saratani anapokuwa amefika kwenye kiwango, ikishafika namba 4, ile stage ya 4, kidogo wanakuwa na misimamo sana. Kwa hiyo utakuta mgonjwa analazimisha kwamba mimi nataka kula ugali bila mboga, na anataka kula ugali bila mboga, au anataka kula chakula chochote anachokitaka, anataka hicho hicho na hataki kubishiwa. Lakini wakati mwingine anasema anataka fulani ndo afue nguo zangu, hataki mtu mwingine akiona anafua nguo zake. Nataka fulani aniogeshe, anataka yule yule ndo amuogeshe bila kujali anaweza au hawezi. Kwa hiyo mara nyingi wagonjwa ambao wanapata tatizo la saratani wamekuwa wakiwa na misimamo au wakiwa wanang'ang'ania kitu hicho hicho kifanyike, ndio hicho hicho anataka kifanyike. Ndivyo ambavyo Sada au Sara ambavyo amesema yeye kwa sasa ni Sara, mimi nilikuwa sijui, alivyosema kwamba mimi nataka wewe ndio uwe unaniosha kidonda. Nikamwambia mimi sio daktari Sada. Kaniambia lakini mbona wanakuita daktari, wewe ni daktari. Nikamwambia mimi sio daktari wa binadamu. Lakini akang'ang'ania lazima niwepo wakati anaoshwa kidonda na mimi ndo nimuoshe, lakini wakati huo huo nimwogeshe na zaidi nimlishe. Kwa hiyo ni upendo, unatakiwa kuwa na upendo wa agape ndipo unaweza kufanya kitu kama hiki ambacho ninakifanya. Huna upendo wa moyoni, hakika huwezi kufanya. Sada ana kidonda kikubwa sana. Titi lake la upande wa kushoto limekwisha kabisa. Titi lake la upande wa kulia limeshapata kidonda chini. Mgongoni kidonda ni kikubwa, makwapani huku kidonda ni kikubwa kuliko unavyofikiria. Lakini nasema ukiwa na roho ndogo, sio tu kumgusa, huwezi kumwangalia mara mbili. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila alichokiweka ndani yangu. Mimi nasema Mungu aendelee kunipa ujasiri niweze kufanya zaidi mpaka ndoto zile ambazo ziko ndani yangu za kusaidia zaidi na zaidi ziweze kwenda kutimia. Lakini pia kumbukeni kwamba siwezi kufanya bila nyie kunisaidia. Nahitaji sana msaada wenu na naomba Mungu aendelee kuwabariki wote ambao mnashirikiana pamoja na sisi. Mama Sada, pole na hongera kwa kazi nzuri unayofanya.
Asante.
Kwa kifupi, hebu tuambie maendeleo ya mtoto wako tangu tumemchukua, amekwenda hospitali ya rufaa Bugando, ametoka, amekuja hapa na mpaka sasa tuko pamoja na wewe. Maendeleo yake unayaonaje? Unaonaje?
Maendeleo ya mtoto kwa kweli nayaona kwamba siku zinavyoku kusonga mbele na ndivyo anazidi kuzidiwa. Alikuwa anaimba, sasa hivi haimbi. Alikuwa anakula vizuri, lakini sasa hivi kula vizuri hawezi. Yaani zaidi ni kulala tu. Naona mpaka sasa yani amekunywa kikombe kimoja tu cha uji, yeye ni kulala tu. Amekuja kumsafisha nesi wake na pamoja na dada Flora wamemsafisha, lakini yeye anakimbilia kulala tu. Sasa hivi hali sio nzuri, ila nawashukuru Mwenyezi Mungu awajalie mliotusaidia kwa wote. Mwenyezi Mungu awape imani, roho za imani. Mwenyezi Mungu awazidishie mlipopatoa. Amina.
Nashukuru sana Mama Sada au Mama Sara. Kweli Sada tukimwangalia alipotoka na alipo sasa hivi, Anaendelea kila siku anazidiwa, na ni kawaida ya wagonjwa wa saratani mama. Kwa hiyo jikaze, usilie mama, usilie.
Hamna shida.
Na kule kijijini kuna kulibaki watoto wake pamoja na watoto wako pia. Mimi nilikuwa nafikiria unaonaje tukimtumia na ule yule binti yake akaja kumwona mama yake?
Ni sawa tu vizuri.
Aje muone.
Aje muone.
Lakini mama, kabla sijaondoka, hebu nakuomba unihadithie kidogo historia ya Sada ya nyuma mpaka hapa ambapo umekuja kuniambia kwamba ana jina linaitwa Sara. Unaweza kutuambia kidogo ilikuwaje?
Ni kwa ajili ya matatizo mengi yalimsonga kabla mapema. Matatizo yamemwanza muda mrefu sana sana mpaka kabla hajaenda Dar es Salaam akasema mimi naokoka. Tukamuuliza unaokoka, amekubali kuokoka? Akasema mimi baba na mimi mama naokoka. Akaenda kanisani, akaenda akaombewa. Basi akawa anaenda nani kanisani, ameenda kama vile tripu mbili. Ya tatu akasema mimi siendi kanisani tena, mimi bwana narudi kwenye dini yangu. Tukasema sawa, haina shida, lakini usilimishwe tena kama ndio ulioamua kitu kama hicho. Basi aliposilimishwa pale, safari imeiva ya kwenda Dar es Salaam. Nani mkono umeshaanza kuvimba na titi imeshaanza kuvimba. Basi mpaka Dar es Salaam kule. Kafika kule kakaakaa tena akanipigia simu akaniambia, mama, mimi nimesharudi kwenye dini yangu, nimeshaokoka tena kwa mara nyingine, sintorudi tena kwenye Uislamu. Ndio hivyo tena ni wewe sasa. Wewe uone shida kutangatanga? Akasema hapana, mimi hapo ndo nimechagua hiyo, ndo itakuwa dini yangu hiyo hiyo. Basi ametibiwa huko mpaka hatimaye hela zikamuishia, ikabidi arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, basi mimi kuongea na watu vizuri, wakaniambia bwana, huyu mgonjwa wako mbona anaenda anazidiwa tu hichi kidonda. Ila kuna dada mmoja anawasaidia, anakaa mbali kidogo, anakaa wapi? Anakaa Mwanza, anaitwa Flora. Basi wakaja kina mama watatu kama vile wa Kishomali, tukaongea nao vizuri, wakawa wananitumia hela za pole, namnunulia mtoto nani hii dawa ya kumchoma ya maumivu. Basi asubuhi sindano moja 10,000, jioni 10,000, shilingi 20,000. Hivyo hivyo tu. Hatimaye ndio wakafanya hizo pilika za kumtafuta Flora, za kuja kwanza kumpiga picha mgonjwa. Alipompiga picha mgonjwa na kumrushia Flora. Flora kusema la la la, huyu mgonjwa ndo anaathirika hivi jamani, huyu mtoto huyu. Basi dadangu, muda wote mimi naweza nikamwijia hata kesho tu, na wakikubaliana mimi kesho tu nimwijie. Mimi wakaniuliza vipi mama, nani hii Flora akasema kwamba anamwijia huyu binti wako, unakubaliana? Mimi nasema hivi, yani mimi nitakubaliana kwa kweli. Basi Flora akafunga safari asubuhi yake akawa akafika kwenye saa 11 Urambo.
Mama, hiyo tunakumbuka na hata wanaotufuatilia wanakumbuka. Hebu nikurudishe tena nyuma kidogo. Baada ya yeye Sada kurudi akasema tena amerudi tena kwenye dini ya Kikristo. Nyie ndugu mlilipokeaje?
Baada ya hapo akasema mimi nimesharudi kwenye dini yangu ile ile ya Kikristo. Ndio hivyo. Basi ndugu akawa anamwambia, kwa hiyo umekubali kabisa kuna nini kubadilisha dini ya Kikristo uwe kutoka Muislamu uwe Mkristo? Mimi nimeshakubaliana. Wakasema kwamba yani kwamba utapo nani hii, wengine wako shingo upande, wengine hawako shingo upande. Mimi mwenyewe ndo nimekubali kubadilisha hiyo dini. Basi akadai kwamba wewe kama utakuwa shingo upande, utakubali kuna nini, umekubali kubadilisha dini moja kwa moja, itakuwa pa kazi kubwa kuchangia, maana wengineo ndo wenye pesa Waislamu wengine watashindikana kukuchangia kwa sababu wewe umekuwa Mkristo. Akasema basi mimi nitabadilisha tena nipate wa kunichangia.
Yaani atabadilisha tena arudi kutoka kwenye Uislamu wake ambao amezaliwa, si ndio? Ikawaje?
Mimi nitabadilisha, nitarudi kwenye Uislamu wangu kusudi yote wanichangie.
Mamangu pole. Ikawaje?
Basi akawa ameelekea kidogo, lakini akawa shingo upande. Tukaja mpaka huku. Basi siku ya siku
Yaani wakati amesema kwamba anataka kurudi kwenye dini yake, kwa nini hamkumrudisha?
mimi siku ya nikaondoka kutafuta mashehe.
Ndio.
Nikaenda nyumba ya kwanza, nikamkuta shehe hayupo. Akiwa anaitwa shehe nani, Mwalimu Saidi. Nikaenda nyumba ya pili vile vile nikaona sikumkuta shehe. Basi nikasema itakuwa mbele kwa mbele sasa huko huko. Na kwenyewe huko kuna Waislamu. Safari imeshaiva. Mimi nitatangatanga mpaka saa ngapi?
Kipindi hicho mimi nilikuwa sijaanza kuwasiliana naye, si ndio?
Imeshaanza.
Kwa hiyo alitaka kurudi kwenye dini yake, mimi nilikuwa nimeshaanza kuwasiliana naye. Alafu ikawaje?
Sasa ndio mimi ikashindikana kwenda kupata wale mashehe kuja kumsilimisha tena. Ikashindikana. Mimi nikasema basi kama imeshindikana mimi nitaenda kuambia huko huko Waislamu huku Mwanza.
Yaani huku Mwanza.
Kabla ya kuambia huku Mwanza, nikawa nawaza tu nije niende hapo msikitini waje wamsilimishe. Hata kama mambo mabaya anamkuta, anakuwa na uelekeo kwamba yuko sehemu fulani, dini gani. Lakini nikawa bado tu sijaenda. Ndio na yeye mwenyewe kumbe alikuwa anataka kukuambia kwamba mimi dada Flora, mimi niisha silimu tangia zamani, nimesha na nini, nimeshabadilisha dini yangu, mimi ni Mkristo na mimi jina langu ni Sara, bado niko Dar es Salaam kule. Nikamwambia kwa hiyo wewe, kwa hiyo ulikuwa unakubali shingo upande? Mbia yeye, mimi nilikuwa nakubali kwa shingo upande.
Yaani kule nyumbani alikuwa anakubali kwa shingo upande.
Kwa shingo upande. Kufika huku akawa kwenye nani ile ile mkazo wake ule ule kwamba yeye hataki kubadilisha dini akiwepo shingo upande, na ndio mpaka akakufikishia hayo kwamba mimi dada Flora, mimi ni Mkristo, nimeshabadilisha, nimeshaombewa Dar es Salaam kule. Kwa hiyo mimi sitaki kurudi wapi? Sitaki kurudi nyuma. Nikamwambia ndio nikamwambia umemsikia mdogo wako wewe, ukasema kwamba kwa nini hamjaniambia mapema? Nikasema mimi nilikuwa bado nafanyaje? Nilikuwa bado najifikiria nimpate wapi shehe aje amsilimishe humu, lakini Mungu kama vile akakanificha ficha. Siku ya siku wewe unakuja kuna wale manani wale wanani wale
Kwa sababu nilikuwa nikimuuliza kila siku na nakuletea shehe akufanyie dua, nakuletea shehe anakataa.
ehe ehe ehe
Namwambia basi Sada, nikuletea wakina mama wa Kiislamu akufanyie dua, anakataa. Nikajiuliza kwa nini huyu hataki kuombewa? Ndio siku yake akaniambia nataka mchungaji.
aha
Mchungaji alivyofika hapa akamwambia mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu, lakini nakufanyia maombi, Mungu ni mmoja.
aha ndio.
Utabaki na imani yako ya Kiislamu, mimi nitabaki na imani yangu ya Kikristo, lakini utapokea tu maombi. Ndio akamwambia kwamba alishaokoka.
Ehe
Ndio hapo mimi nikajua mbona sina habari? Ndio hapo kutokea mkaanza kuniambia.
ehe ilikuwa
Hebu nikuulize. Wewe ndio mama.
mimi ndo mama.
Wewe ndio mama na yule ni mwanao. Na mimi pia nina mama yangu kama ambavyo wewe ni mamake na Sada.
Ndio ndio ndio.
Na unasema kwamba hapo ulikuwa unatafuta shehe. Sasa tufanyeje?
Hataki Sara, hataki kwa mara nyingine tena, ameshakataa kata kata, yeye harudi nyuma. Na siku ile nadhani amekueleza mle ndani, yeye harudi nyuma. Ndio
Kwa hiyo mama, unashauri tumuache hivyo na sara yake, au wewe tena kama mzazi uongee naye arudi kwenye dini yake? Manake mimi sitaki kusimama upande wowote. Mimi nitabaki ninasaidia. Nianza kumsaidia Sada ni Muislamu, mimi nasaidia Muislamu, nasaidia Mkristo, sichagui dini, sichagui kabila.
ndio ni Muislamu.
Kwa hiyo hilo sitaki liende likaharibu kile ninachokifanya.
Tufanye hivi dada Flora aondoke baba mmoja humo ndani, huyu baba huyu tumemchagua huyu hapa, aenda akamsahihi kwa moyo wake mwenyewe, amsikie kwa ye mwenyewe, twende naye mpaka akamuulize Sada, Sara kweli hivi na hivi anavyojua ye mwenyewe baba, basi ataongea ye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Tutayaleta sasa hivi hapa.
Sawa, nendeni. Mi naomba nisiende kwa sababu anaweza akanionea aibu.
Ehe.
Nendeni. Huyu ni kaka ambaye nimekuwa nikifanya naye kazi sana pia, anaitwa Ramadhani, na imetokea tu leo ameweza kuja, ameniletea vitu ambavyo nilikuwa nimemwagiza kutoka mjini, na mamake Sada amemwona amevaa kibarakashea. Kwa hiyo ametamani tena aenda kaongee na binti yake apate tena ni nini anachoamua. Kwa hiyo mimi nitabaki huku nje, sitoenda pale. Sitaki anione asije akaona kwamba kwa Flora nikimuona yawezekana ananionea aibu. Kwa hiyo mimi nitabaki hapa, wao wataenda. Rama, nakushukuru sana, unanisaidia sana kaka.
Asante dokta.
Mungu akubariki. Leo umekuja, umenikuta namsafisha Sada.
Hata na wewe pia mimi nazidi kukuombea kwa Mungu.
Kama mwanaume nimeona tu machozi kama mvua.
Asante dokta. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Dada Sada ni mtu wa kuonea huruma sana kwa kitendo alichokuwa nacho au kwa maumivu aliyokuwa nayo. Ndugu wa Tanzania, na waombeni tuzidi kumwombea Dr. Flora. Kwa kweli azidi kuwa na moyo huu, asitetereke, azidi kusimama kwenye mstari alionao. Dr. Flora, mimi nakuombea kwa Mungu, yeye ndiye atakayekulipa. Sisi wanadamu hatuna lolote juu yako. Mungu ndiye anayejua.
Asante Rama. Mimi nimemhudumia Sada na mamake tangia tumetoka kijijini. Lakini hawakuniambia kama Sada aliwahi kuwa Mkristo. Kwa hiyo nimeenda nao mpaka juzi ndo wakasema. Lakini mama naomba kama yeye mzazi, uende ukaongee tena na mtoto wake, usikilize msimamo wake. Je, amekubali kuwa Mkristo au anakuwa kwenye dini yake ya familia yake? Mimi nitabaki hapa.
Sawa tu inshallah.
Kwa sababu baada ya kusema ile watu wamenichukulia tofauti, wakunitukana wamenitukana, wakunichukulia mimi sio mimi, sio mimi. Kwa sababu alivyotamka pale mbele ya yule mchungaji, sasa nikashindwa. Kuna leo na kesho, hata mimi nitakufa, hata wewe utakufa, hata yeye atakufa. Leo wanaomhudumia waone tukimhudumia ni Sada, ni Sada, ni Sada. Sada amefariki leo, waone tunabeba jeneza. Watanielewa mimi? Hawawezi kunielewa. Kwa hiyo niliona kile nishirikishe familia, nishirikishe pia jamaa zake pia, ili tuweze kujua nini ambacho kinaweza kikaendelea kufanyika. Kwa hiyo ninakuomba uende ukaongee naye, uende na mama yake, alafu tujue msimamo wake uko wapi. Shukrani, naomba uende.
Dada Sada, mama ameniambia wewe ni umezaliwa kwenye Uislamu, si ndio? Halafu baadaye ukasema mimi nimebadilisha dini naenda kwenye Ukristo. Halafu baadaye ukasema mimi nimebadilisha dini narudi kwenye Uislamu wangu, si ndio? Halafu baadaye ukasema mimi narudi kwenye Ukristo. Sasa dada Sada, tumeshindwa pa kusimamia, uko upande upi?
Niko upande niliokoka mwezi wa 9, mwezi wa 9 ndio niliokoka mwaka jana.
Eh? Mwezi wa 9 ndio uliokoka. Kwa hiyo wewe uko upande upi kwa kauli yako? Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo?
Hapana, mimi ni Mkristo, lazima niseme kweli.
Kwamba
Mimi ni Mkristo, lazima niseme kweli.
wewe ni Mkristo ndio ukweli wako. Hutaki tena kurudi kwenye Uislamu.
Hapana.
Haya dadangu. Naam.
Kikubwa maombi madogo, yote ni dini kaka,
Na
zote ni dini kaka yangu.
zote ni dini, maana zote ni za Mwenyezi Mungu. Naam, naam. Ndugu.
Mkristo ameniambia Kiislamu, mimi sichagui dini.
Haya, sawa sawa.
Uhu.
Naam.
Okay, mtazamaji, ameenda Ramadhani pamoja na mama yake kwenda kuongea naye tena ili tuweze kujua Sada msimamo wake uko wapi. Sitaki kukaa katikati, sitaki kuingilia popote. Basi tutamsikiliza Ramadhani ana nini cha kutuambia.
Ndugu zangu wa Tanzania au watazamaji wa Nitetee Foundation, sauti ya mnyonge. Ndugu zangu, msimchukulie vibaya Dr. Flora. Dr. Flora hajawahi kubagua mtu yoyote yule aliyekuja mbele zake ya kwamba anaumwa. Yeye ni mtetezi, ni msaidizi wa watu mbalimbali. Na kama tunavyojua sisi wa Tanzania au sisi binadamu wote jinsi tulivyo, mtu akishakuwa Na akishafikisha umri wa miaka 18 ni yeye mwenyewe mbele ya wazazi kutoa kauli ya kwamba mimi narudi upande fulani. Sio Flora kusema amembadilisha wala sio nani. Yeye anasema ameingia Ukristo tangia mwaka jana mwezi wa 9. Ameniambia mwezi wa 4. Ameniambia yeye mwenyewe kwa kauli yake. Akaniambia yeye sawa achagui dini, lakini yeye mwenyewe ashabatizwa, ni Mkristo, ashaokoka. Kwa hiyo hataki tena kurudi Uislamu. Ndugu zangu mnaotazama, mnaofuatilia kipindi hiki au makala hii, na waombeni msimchukulie vibaya Dr. Flora. Zidini kumuombea tu, azidi kuwa na moyo huu wa kusaidia. Sote ni wamoja, sote ni wa Mwenyezi Mungu. Njia ni moja.
Nakushukuru sana Rama. Mungu akubariki.
Amina.
Lakini naomba tena nirudi kwenu. Naomba tuendelee kumwombea sana Sara, na sasa ninaomba tutumuite Sara kwa sababu msimamo wake ni ule ule. Na
Jikaze Flora. Jikaze. Yote ni ya Mungu.
Naumia sana kwa sababu ukweli ni kwamba kuna mtu alinitumia message akaniambia, mimi sikuwa najua kama wewe ni Firauni kiasi hiki. Nilikuwa nikikusaidia, siwezi kuendelea kukusaidia tena. Naomba uelewe kwamba sio mimi. Na isitoshe hata mimi kuna kipindi pia nilikuwa Oman, nilitamani kuitwa Farida. Hata mimi kuna wakati natamani kuwa Muislamu pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naviona. Kwa hiyo ninaomba msinichukulie tofauti. Kama ulikuwa ukinisaidia kupitia wagonjwa ambao nawaleta kwako, usiache kunisaidia. Wewe endelea tu kunisaidia. Da, huna haja kubagua. Hakuna Mkristo, hakuna Muislamu, mtu akishaugua lazima asaidiwe. Kiukweli nimeumizwa sana na hili jambo kwa sababu watu wamelichukulia tofauti kabisa. Wengine wananitukana matusi. Naomba niseme yule dada ni mtu mzima na alikuja na hilo tatizo tayari, alikuja na hilo jambo likiwa moyoni mwake. Mimi pia ni Mkristo na nimezaliwa kwenye Ukristo. Na hata nilivyokuwa mimi kule Oman, nilimwambia mamangu kuna vitu nilijifunza, yani kuna vitu nilijifunza sana kutoka kwenye dini ya Kiislamu ambavyo vilinigusa, ikiwemo kama mtu anapopata umauti akiwa popote alipo anasitiriwa, lakini pia na kuna vingine. Lakini mimi ni Mkristo na nilipojaribu kushirikisha familia yangu, nilivyorudi nikakutana na viongozi. Kwa hiyo naomba niseme mimi sibagui. Mungu awabariki sana.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Sara, hebu niambie, wewe kwa nini ulifanya hivyo jamani Sara?
Zote ni dhehebu, niliishi na Mkristo nikazaa mtoto huyo.
Ulikuwa una mwanaume wa Kikristo?
Ikawaje?
Baada ya hapo tukaishi na huyo baba yake akawa amemuua Mbeya. Baada ya kumuua, lakini akanilazimisha kwenda wapi? Kanisani. Huko na huko nikawa nakataa imani, nikaanza kufanya kuja na kuwa naenda. Walipomuua basi
Yule mwanaume aliyeuawa ndio alikuwa Mkristo? Na ulibadilisha dini ukiwa naye?
tulikuwa bado kwenye utata. Basi baada ya hapo
Okay, basi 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 basi, imetosha, lala. Nimerudi hapa kumwaga Sara niende zangu kazini. Ndo nikamuuliza kwa nini alifanya hivyo, angalau tu kidogo nijue kwa nini alifanya hivyo. Mara nyingi amekuwa akiongelea kuhusiana na mwanaume aliyekuwa akiishi naye aliuawa kinyama, walimfunga, walimfanya nini. Amekuwa akiongelea sana. Kwa hiyo anasema kwamba yule mwanaume alikuwa yeye ni Mkristo na yule mwanaume aliuawa akiwa bado yeye ni yuko kwenye dini yake ya Kiislamu. Lakini baada ya yule mwanaume kuuawa ndio ukafanyaje Sada?
ndio sasa ndipo nyumbani tena wakanizonga, nikawa Muislamu. Baada ya hapo tena ndipo kwenye mwezi wa 9 mwaka jana Dar es Salaam nikaamua tu hili.
Jamani, huyu dada ni mtu mzima, naomba tusiongee naye sana, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo naomba tumwache apumzike, lakini yote kwa yote, ukishakuwa na zaidi ya miaka 18 we ni mtu mzima. Taongea kidogo hapa na Linda, atatuambia anaendeleaje. Linda, unaendeleaje?
Naendelea sasa hivi mama, hali yangu nzuri. Naendelea sasa hivi hata tangia usiku mama sijakunywa dawa, dawa tu ya usiku ndio inaniendeleza vizuri, napiga mazoezi kutembea na kuja kukaa tu hapo nje safi tu mama.
Sasa hivi umeanza kutembea, sio?
Napiga mazoezi mama, kutembea.
Huyu ni Linda ambaye yeye na mtoto wake wote ni wagonjwa na yeye anaendelea na matibabu ya mguu, na kama nilivyowaambia alitolewa nyama ambayo ilienda kuoteshwa tuweze kujua kama amepata saratani. Lakini nachomshukuru Mungu, mguu wake unaendelea kuimprove vizuri, akifanyiwa dressing, kidonda kikisafishwa, anakaa vizuri na ana uwezo wa kutembea. Kwa hiyo kuna mawili. Daktari alisema ataangalia kama ni saratani imefika kiwango gani na je, inaweza ikapelekea mguu kuharibika ili ukatwe. Lakini pia kama sio saratani, ni ule moto uliomuunguza, mguu wake unaweza ukapona usikatwe. Basi ninaomba muendelee kumwombea na mwekeni sana kwenye maombi yeye na binti yake. Kwa hiyo na binti yake pia vipimo vilichukuliwa, tunasubiri majibu kutoka kwa madaktari watuambie ni nini kinachoendelea au watawafanyia nini. Kama mnavyojua, hapa ni hospitali ya private, wanatusaidia sana hospitali ya Gramba, lakini kuna gharama ambazo tunazitumia. Tunanunua dumu la lita 5 ambalo ni hili hapa. Hii ni lita 5 na inatumika kusafisha vidonda vyao siku 4 tu, na hili dumu ni shilingi 45,000. Ndugu zangu, naombeni mnisaidie kwa sababu dito tunanunua. Hili kopo ni makopo mawili yanatumika kusafisha vidonda vyao kwa mara moja tu. Kwa hiyo vidonda ni vikubwa sana na sio vidonda vya kitoto au vidonda vya jinsi ambavyo mnafikiria. Ni vidonda vikubwa mno. Kwa hiyo ninaomba mnisaidie, msiniache njiani. Sada anaendelea hivyo, hali yake sio nzuri, lakini anakuambia mwenyewe atapona na anakiri kabisa kwamba hii dunia sio ya kuacha na atapona na atashuhudia. Mimi nafurahia sana huyu dada Sada kwa sababu ananitia moyo. Lakini pia tuna mgonjwa mwingine hapa hapa ambaye tulikuwa naye anaitwa Janet. Janet alikuwa anaendelea vizuri kabisa, lakini hali yake tena imebadilika ghafla, amerudishwa hapa na ni kutokana na kwamba dawa ambazo ameanza zimemzidi nguvu na daktari amesema itabidi aendelee nazo mpaka pale ambapo zitakuwa sawa kwenye mwili wake. Mungu wangu awabariki sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming.
Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.